Kama Baraza la Sanaa la Taifa, moja kati ya jukumu kubwa ni kutafuta masoko kwa wasanii wetu. Kazi kubwa Baraza la Sanaa la Taifa ni kuchochea maendeleo ya tasnia ya sanaa nchini Tanzania. Wiki mbili zilizopita, waziri wetu wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro alishuhudia utiaji saini wa makubaliano kati ya Baraza la Sanaa la Taifa na Kituo cha Utamaduni cha Ufaransa Alliance Française katika utekelezaji wa mradi wa sanaa unaoitwa Basata Vibes. Basata Vibes ni mradi wenye lengo la kuwapatia nafasi vijana wetu, wasanii wetu nchini Tanzania kuonyesha vipaji vyao. Sasa lakini pamoja na kuonyesha vipaji vyao, mradi huu una vitu vitatu. Cha kwanza kabisa, vijana wataonyesha vipaji vyao, wasanii wetu wataonyesha vipaji vyao kupitia matukio ya sanaa yatakayoratibiwa na BASATA wakishirikiana karibu na Kituo cha Utamaduni cha Ufaransa. Matukio haya yatakuwa 12 ambayo yataanzia Dar es Salaam, lakini pia yatakwenda kwenye mikoa mbalimbali. Na tumeshuhudia aliyekuwa katibu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Saidi Yakubu pale Alliance Française alizindua tukio la kwanza la Basata Vibes. Lakini lengo pia la Basata Vibes atakapokuwa ni matukio yanaenda kwenye mikoa ni kuwatumia wasanii wa mikoa husika. Wakiwa kule wataonyesha vipaji vyao, lakini sio kuishia pale tu. Baraza la Sanaa la Taifa litapata nafasi ya kuwarasmisha wasanii hawa. Kanuni zetu za Baraza la Sanaa la Taifa zinasema msanii yoyote anaruhusiwa kufanya kazi ya sanaa akiwa amesajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini inawezekana vitu kama hivi wasanii wengi hawafahamu. Kwa baraza kupitia mradi huu litawafikia wasanii wengi katika mikoa hiyo. Tutakuwa tunapita mitaani kuangalia vipaji vipya vilivyoibuka ni vipi. Kwa hiyo matukio haya yatakwenda katika mikoa karibu 10, na hilo ni tukio moja kati ya yale matatu katika mradi wa Basata Vibes. Tukio la pili ni kutoa mafunzo kwa maafisa utamaduni. Tumepata maafisa utamaduni kama 20 ambao wametoka kwenye mikoa mbalimbali. Lengo maafisa hawa kupatia haya mafunzo ni kwamba sasa hivi sanaa inabadilika, sanaa inakuwa na mtazamo wa kibiashara, hauishi kuwa na burudani tu, lakini namna gani sasa ya kuandaa matukio ya sanaa yenye mlengo wa kibiashara, wenye mlengo ya kutoa ajira zaidi. Kwa hiyo mafunzo haya yatawezeshwa na manguli wa kuandaa matukio nchini Tanzania. Kupitia mafunzo haya kuja na mwongozo sasa wa namna bora ya kuratibu matamasha yanayokwenda na muda, yanayokwenda na teknolojia, yanayojali kwamba dunia inabadilika, lakini yenye mlengo wa kibiashara, lakini pia na kutoa ajira kwa wasanii wengi. Kwa hiyo haya mafunzo yatakuwa ya siku 5. Lakini Basata Vibes, tukio la tatu litakuwa ni baadhi ya wasanii ambao tutakao wateua kama Baraza la Sanaa Taifa watakwenda nchini Ufaransa kwa ajili ya kukutana na wasanii huko, kwa ajili ya kujenga mahusiano. Waende wakajifunze wasanii wa kule wanafanya nini, lakini wasanii wa huku nao wana kitu gani. Kwa hiyo Baraza la Sanaa la sasa hivi falsafa yetu kubwa BASATA ni kuwezesha maendeleo ya sanaa nchini Tanzania, na hatupo kwa ajili ya kudhibiti. Na ndio maana utakuta pia katika mafunzo haya yanayofanyika, maafisa wetu pia tunawaeleza kwamba jamani, tunahitaji tuwe na kanuni wezeshi, kanuni ambazo haziwazuii wasanii na wadau wa sanaa kufanya biashara. Maanake msanii atadaiwa huku, atadaiwa huku, atadaiwa huku, atadaiwa huku. Lakini Baraza la Sanaa la Taifa kupitia mradi wa Basata Vibes tumejipanga kivingine, tunawatafutia masoko wasanii wetu. Kwa pamoja sanaa yetu itasonga mbele.